Miaka ile ya 1960 sisi tulikuwa tukiona mzungu ndio mishonari, lakini mtu mweusi sio mishonari. Mtu anatoka Loliondo hapa, mishonari huyo. Watu watubu, watu waje kwa Yesu. Wao wanatembea kijiji na kijiji, nchi na nchi, wanatembea. Wamishonari wa mguu hawa wametumwa na kanisa la habari maalum hapa, ni wanaitwa wamishonari, wanatembea, wanahubiri Injili, wanahubiri ufalme wa Mungu mpaka wanafika na Kongo, wanafika weke sambu huko. Ilikuwa sijamwona huyu ni nani? Mke wako? Asante, ubarikiwe. Wamishonari wa nini hawa? Wa miguu, wanatembea huko na huko, wanapanda makanisa, wamishonari wa miguu. Yesu asifiwe. Na tunashukuru kwamba hata na wewe unaweza ukawa mishonari wa mguu. Mimi nimekuwa mishonari wa miguu kule Zimbabwe, tumepanda makanisa. Kule Malawi tumepanda makanisa. Kule Msumbiji tumepanda makanisa, na sehemu zingine hapa Tanzania tumepanda makanisa kwa kutembea na kwa kutumwa. Si Bwana Yesu asifiwe? Hii ni mishonari namba 1, mishonari wa mguu. Mishonari wa mkono. Yesu asifiwe. Sikilizeni, Mungu ametubariki hapa Tanzania na aina ya kazi nne. Inawezekana nimesema kazi ya kwanza au ya pili, ya tatu, ya nne, lakini naanza na hii. Wakulima na wafugaji ni kazi moja ambayo iko hapa Tanzania. Huwezi kuniambia kwamba wewe hujaajiriwa huna kazi. Wewe huwezi kuniambia kwamba wewe una biashara yoyote, huuzi kitu chochote, huna kazi. Kila mtu anaweza kupata kazi. Mimi ni mkulima mpaka sasa. Si mnaona juzi hapa nimeleta magunia hapa. Yesu asifiwe sana. Ninafanya kwa vitendo, mkulima na mfugaji pia. Kwa hiyo tuna kazi ya ukulima na kazi ya ufugaji. Nendeni Mozambiki. Eliza wako. Ni kazi ya ngapi hiyo? Kazi ya nne. Kwa hiyo tuna kazi ya ukulima na ufugaji ni kazi moja, na biashara ni kazi ya pili, halafu na kuajiriwa ni kazi ya tatu, halafu ya nne ni uvuvi. Hapa kila mmoja anaweza kupata kazi kama hii, akasapoti kazi ya umishonari. Yesu asifiwe. Kama hutembei kama Solomon hapa, lakini unaweza ukatengeneza pesa, unaweza ukatengeneza mahindi yako, unaweza kutengeneza kitu chochote, alafu ukasapoti yule ambaye anatembea. Jamani, bila pesa hakuna umishonari hata kidogo. Unafikiri mimi nimekwenda mpaka North Pole? Nimepelekwa na pesa. Yesu asifiwe. Yaani mwisho wa dunia kabisa, nikaona kule jua halizami kwa miezi miwili. Halafu nikaona jua kule inakuja wakati wa giza. Yaani wakati wa giza miezi miwili na wakati wa jua miezi miwili. Si mambo ya ajabu sana? Halo? Huyu ni nani baba? Nikakuta mama moja mzee hajaona mtu mweusi. Hajawahi kuona mtu mweusi hata mara moja. Kama wewe hivi? Akamwambia yule ndugu yangu aliyenipeleka huko, naomba niguse huyu mtu mweusi kwa namna gani? Hebu niguse uso wake. Akasema sawa tu, mguse tu. Akanipapasa hapa, anafagia hivi kama ni kitu gani? Kama labda ni nini? Hajawahi kuona mtu mweusi. Yesu asifiwe. Akanipapasa, lakini wasinipapase kwingine kote. Maana alifikiri huyu ni mwanaume au ni mtu wa namna gani? Jamani, kuna mambo duniani. Hajawahi kuona mtu mweusi mwanaume. Yeye anafikiri labda ni mwanamke. Sasa nikasema huko asifike, lakini mimi ni mwanaume. Ni mwanaume kama mzungu. Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nimepelekwa na watu ambao wanafanya kazi ya umishonari, yaani huduma ya mkono.
Tumesema ya kutembea, alafu tumesema ni ya nini tena? Ya mkono, kutengeneza pesa ili pesa ile iende ikafanye kazi ya Mungu. Karibu sana na wewe. Tengeneza mavuno yako vizuri, lima vizuri, fuga vizuri, fanya biashara vizuri, Mungu atakubariki. Alafu vua vizuri na ajiriwa vizuri, uwe mwaminifu, ulete sadaka ya kutosha, alafu tutume wamishonari waende kule. Atakuwa wanatembea wamishonari na wewe mwenyewe utakuwa unatembea na pesa yako ambapo Mungu amekubariki. Mishonari watatu aina mishonari wa nini? Wa magoti. Kuna watu waombaji si kama Solomon. Kuna mtu mmoja alifunuliwa maono haya alipokuwa analala usingizi usiku nyumbani kwake, na yeye alikuwa ni mhubiri wa maana sana katika dunia wakati ule, mpaka Mungu akamjia kwa maono kama haya. Alihubiri kote kote duniani, anaitwa international preacher. Yeye kila wakati alipokwenda watu wanatubu, watu wanapona na kila kitu. Amefanya kazi nzuri sana. Hasa alipokuwa anapumzika akaona msururu wa watu, na kule mbele akaona taji nyingi nzuri sana na zingine sio nzuri sana, na yeye akawepo. Na katika mstari ule na yeye akawepo, mbele yake hapa kulikuwa na bibi kizee, nako anaenda kupokea. Yaani wanaenda kupokea taji kule mbele huko, kila mtu anafika pale, yule anayegawa taji anachomoa taji anampa huyu. Nzuri zinaenda na za kawaida zinaenda, zinakwenda huko na huko mpaka zimebaki mbili. Alipoangalia hapa nyuma akakuta yeye amebaki wa mwisho, na hapa mbele ni bibi ambaye anamfahamu wa kanisa lake, na taji zimebaki mbili kule, nzuri nzuri moja sana na ya maana sana, lakini nyingine ni sio nzuri sana. Tayari yeye akasema hivi, ile nzuri kabisa, akitazama huku nyuma hakuna mtu mwingine isipokuwa ni yeye, akajipatia ile taji, akasema ile ndio ya kwangu, maana Msumbiji nimefika, Malawi nimefika, Afrika yote nimehubiri, Asia nimefika, Marekani nimefika, Ulaya kule nimefika, kwa hiyo mimi taji yangu itakuwa ni ile kubwa. Walipokuwa wanasogea, wanaenda wanaenda, yule mtungwaji wa simu wa taji, mama huyu bibi mzee ambaye ndio alikuwa anasali katika kanisa lake, na huyu mhubiri mkubwa wa kimataifa aliona huyu ndio atapewa ile taji ambayo sio nzuri. Kuna watu hawajulikani kanisani, lakini ni waombaji wa siri sana. Wamejificha tu. Wakina Solomon ndio wanaambiwa wanapangwa hapa na hapa, lakini kumbe mimi hapa naishi kwa sababu ya maombi ya fulani, naishi kwa sababu ya maombi yako ambapo unaniombea. Kwa hiyo kuna tunasema ni missionaries, ni watu waombaji, wa mishonari wa magoti, wanapiga magoti masaa na masaa. Solomon anapiga magoti labda saa nzima kwa siku, lakini huyu bibi huyu alikuwa anaomba masaa na masaa, hata masaa matatu, masaa manne. Kwa hiyo kazi kubwa ilifanywa kupitia yule mtumishi wa Mungu, mhubiri wa kimataifa, lakini kupitia yule bibi ambaye kanisani hajulikani wala hapangi kipindi chochote, lakini yeye alikuwa ni mwombaji. Yesu asifiwe. Lakini nataka kusema hivi, uwe na wawepo wa mishonari wa miguu, sawa, wawepo. Mimi nina kilo 70. Huyu ana nguvu bwana. Lakini hii ni njia ya kufundishia, si ndio? Hamwezi kulala, maana kama nafundisha hapa nikitaka kufundisha vizuri na mifano pia vizuri. Leo tumeanza somo la kimishonari.